Bwana, mechi za Simba na Yanga huwa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, masuala ya kibiashara pia na uuzaji wa jezi mbalimbali. Hapa naona kuna jezi za Simba pamoja na jezi za Yanga. Mzee, hizi ni jezi original?
Zipi original zipo.
Original zote?
Eh.
Sawa, niambie unaitwa nani watu wakufahamu vizuri zaidi.
Mimi naitwa Ramadhani Manafiki Numba.
Unatokea mtaa gani?
Kiwalani hapa.
Ah, okay. Sawa. Niambie leo hii ni mechi ya Simba na Yanga na umekuwa ukija mara kwa mara hapa inapokuwa mechi za Simba na Yanga zinachezwa.
Eh, mara kwa mara nafika.
Biashara imekuwa ikienda vipi siku zote?
Biashara nzuri nikicheza Simba na Yanga.
Sawa, leo via biashara unaionaje? Naona kwa sababu ule mrundikano wa watu sio mkubwa sana kama ambavyo ilipita Simba Day au ilivyokuwa kwa upande wa tamasha la Mwananchi.
Leo bwana inasababisha na vingilio.
Viingilio ndio vimechangia?
Vimechangia kwa asilimia 100%.
Viingilio vikubwa.
Vikubwa sana sababu mzunguko wakicheza Simba wakicheza Yanga ilikuwa 5,000 7,000. Leo mzunguko shilingi 10,000 na lenyewe unaona ile maana 11,000 pamoja na kadi, wengine hawana kadi.
Okay. Okay. Kwa hiyo hii hali imepelekea watu wengi kushindwa kufika uwanjani leo.
Eh, sawa. Mpaka biashara hivi bado sina suasua tu.
Na biashara zenu haijaa nzuri kwa sababu ya watu hawajaja wengi.
Eh.
Sawa. Kwa wakati huu ambapo viingilio vinakuwa vinapandishwa na ninyi watu wengine mnakuwa kama mnaminywa hivi kutokana na biashara kutokwenda vizuri, labda sehemu husika kama TFF na kipi cha kuambia ninyi watu ambao mnafanya biashara kama hizi?
Yaani TFF biashara kama hivi hivi, yaani kama Simba na Yanga ikicheza ngao ya hisani, wafanye 5,000 wafanye 7,000, watu wajae. Wasiingie waseme shilingi 10,000 watu wakaingia wachache. Kwanza ukiangalia wanafungua ligi. Ni aibu sana watu kuwa wachache. Bila tu wajae kwa sababu wanafungua ligi.
Sawa brother, shukrani sana.
Asante sana.
Sawa, huyu ni jamaa ambaye anauza jezi hapa uwanja wa Taifa, dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, na niweke katika mchezo wa Simba na Yanga. Biashara si nzuri kama ambavyo anaeleza yeye kwamba kutokana na viingilio ambavyo vimepandishwa bei watu hawajaweza kufika wengi, na kama ambavyo tunaona kweli mashabiki si wengi sana, na huenda biashara zikawa hazijaenda vizuri. Bado tuko hapa kujuza update zote ambazo zitakuwa zinaendelea. Mimi ni Top Score Red Footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles. Hii ni Uhondo TV, ripoti zote moja kwa moja leo hii kutokea kwa Mkapa jijini Dar es Salaam.